Kila kitu kikifanya kwa ziada ya kupitiliza, badala ya kusaidia, inaweza kwenda kuwa karaha. Kwa hiyo kweli nia na madhumuni ni kwamba sisi kina mama tupambane kuweza kujiimarisha kiuchumi, lakini pia twende kwa kiasi na tubalance, na tukumbuke kwamba tunavyotafuta hichi kipato, lengo haswa ni nini? Nia ya mama kunyanyuka kwenda kutafuta riziki yako ni kwamba uje kuangalia kuimarisha familia yako. Yaani ni kwamba tayari una familia yako, tayari una mume, na inawezekana Mwenyezi Mungu amekujalia pia na ndoa, lakini pia inawezekana na watoto wako Mwenyezi Mungu pia amekujalia. Unaenda kutafuta riziki ili chochote ulichonacho, baba akinunua viatu siku ya Idi, wewe unanunua soksi, si ndio eh? Lakini sasa kwenye kutafuta riziki hiyo, ukiondoka saa 12 asubuhi unarudi saa 12, unamwacha dada ndani ya nyumba. Dada ndo anamwandaa mwanao kwenda shule, dada ndo anasafisha nyumba, dada anaenda kufua nguo za baba, baba anampikia, dada anampikia baba. Mwishowe inakwenda inakwenda inakwenda, dada anabadilika kuwa nani? Mama. Maana baba anaona sasa kama dada anafanya kila kitu, kumbe naye anafaa kuwa mama. Dada, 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 mwishowe jina linabadilika, dada anageuka kuwa na yeye mama, mke wa pili. Na imani yetu inaruhusu, dini yetu inaruhusu kina baba kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Changamoto inakuja pale, kapatikanaje? Umeanza na dada, dada yako unamuelekeza cha kufanya, dada akaenda akageuka kuwa mama. Hapo lazima mtatafutana ndani ya nyumba, hakutakuwa na maelewano. Lakini ukiangalia chanzo cha wewe kumpandisha daraja dada kuwa mama ni wewe mwenyewe. Dada anamuelewa mwanao kuliko wewe. Mtoto akilia, hebu mwangalie anataka nini, hebu msikilize anataka nini. Yaani wewe kumuita mwanao, hata kusema kwamba umsikilize mama au baba nini unataka nini, pia inaonekana kama karaha, uko bize. Matokeo yake unakwenda kulea mtoto ndani ya nyumba ambaye uhakika wa malezi na tabia ni ya yule dada ambaye umempa majukumu ya kukulelea mtoto. Na ni mtu ambaye umemleta ndani kwako, umemkaribisha dada akusaidie shughuli za ndani. Hujui malezi yake yako vipi, hujui tabia zake ziko vipi. Lakini yule ndo anaenda kukulelea mtoto, kumpa maadili na tabia, sio wewe. Mtoto atakuwa na tabia zile za dada. Sasa uombe angalau upate dada ambaye ana maadili angalau. Lakini ukipata wadada hawa ambao ndio wadada wengi tunaokutana nao, mwanao anakuwa na vitabia ambavyo hata wewe hujui vimetokea wapi. Na mbaya zaidi, mtoto anakuwa karibu na dada kuliko wewe. Akiwa na kitu chochote anaenda kumwambia dada, hakwambii wewe. Hatari sana. Hali ikishafika hapo tayari umeshaanza kukwama. Yaani mtoto ana changamoto, badala ya kukwambia wewe anaenda kumwambia dada. Mtoto wa kike anafika umri wa kuanza kuona siku zake, ile dalili akiona inajitokeza tokeza, anamkimbilia dada, anamweleza dada, naona hali hii, naona tofauti hii. Hakwambii wewe kama mama. Kwa lugha nyingine, wewe umeenda kuyakata. Alizungumza shekhe hapa kwamba kuna malezi ambayo Mwenyezi Mungu tayari alishayaweka kati yako na mwanao kupitia kitovu kile, si ndio? Lakini ni wewe kama umeenda kuyakata yale mawasiliano. Mtoto hakukimbilii wewe akiwa na changamoto, anaenda kumkimbilia dada. Kwa hiyo kuna changamoto hapo. Lakini kikubwa kingine ni kuwaandaa watoto wetu kwenye malezi ya kiimani, kwa sababu mwisho wa siku utamlea mtoto ndani, lakini itafika wakati miaka 5, 6, 7 anaanza kwenda kukutana na jamii, anaanza kwenda madrasa, anaanza kwenda chekechea. Kwa hiyo mzazi, kazi yako kubwa ni pale kabla hajafika ule umri wa wewe kumkabidhi kwa jamii, umtengeneze kichwa chake aweze kujua nini kizuri, nini kibaya.
Kwa sababu ikishafika pale ambako sasa mtoto unamtoa ndani ya nyumba unaenda kumkabidhi kwenye jamii, madrasa au shule, we uko nyumbani hujui anachokutana nacho kuanzia anapotoka kwenye mlango wako mpaka anapofika kule anapoelekea. Anakutana na kina nani, wanamwambia nini, wanataka kucheza na kichwa chake kwa kumfundisha vitu gani. Lakini ikiwa kazi yako umeifanya vizuri pale ambako anazaliwa mpaka kufika umri ule ambao masaa 24 yuko mikononi mwako, viko vitu ambavyo lazima atakuhusisha. Jambo jingine, mtoto akuheshimu asikuogope. Akuheshimu, ajue huyu ni mama yangu, aweke heshima na nidhamu, lakini asikuogope. Kwa sababu wakati mwingine tunadhani kuogopa ndio kuheshimiwa, si ndio jamani? Atakuogopa akiwa bado yuko kwako, hana uwezo na anajua kwamba lala yake na kula yake na kutegemea wewe. Akijitegemea ndo anaanza kuzima na simu kabisa, maana hakuheshimu wala yani hana ile nidhamu na wewe. Sio tuko pamoja? Unaweza ukasema mtoto kabadilika, lakini kumbe ulikuwa unamlea katika malezi ya kukuogopa. Akikuogopa anakuwa anakuvumilia kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, kwamba siku nikiolewa, Mwenyezi Mungu nijalie na mimi niolewe nitoke kwenye hii nyumba.